Ukisikia honi ujue umeonekana.
Naam.
Sio imekukosa.
Mm-mm.
Maana gari mpaka umelisikia honi basi limekukosa.
Eh?
Sio ni umeonekana zaidi.
Umeonekana eh.
Eh.
Ah.
Ila ukisikia pa ndio ujue imekukosa hiyo.
Ndio imekukosa.
Bye bye.
Bye
Yeah.
Pa sio ndo bye bye au?
bye. Eh?
Pa sio ndo bye bye.
Hapana. We mpaka umesikia ule mlio wa risasi.
Unaweza kuwa umeusikia huko tumboni kwako. Au vipi? Hati hati.
Oh.
Noma.
Noma sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mko yes, mko fresh eh?
Karibia kwenye countdown ya Amplify. Si tuko vizuri, tuko vizuri kabisa.
Nawaona.
Eh?
Yeah.
Mimi nawaona mko vizuri sana. Misha zinasemaje lakini?
Mishe weekend ilikuwa kama ndefu hivi au?
Weekend.
Si ndio?
Nimekuona you were partying nini, nimefurahia kwa kweli. Keki ile hujaona utuletee hapa.
Afu sikuichukua.
Sisi sherehe zetu tunakukaribisha, za kwako unakula mwenyewe. Umeiona hiyo?
Okay, ile nijitetee.
Eh.
Watu wengi sana wameuliza, lakini ile niliitwa mimi kama mimi, afu sikujua kumbe ni surprise.
Eh. Mm. Mm.
So mhusika alivyoniita,
Ukafika pale ukasurpriseiwa nini?
yeah, kwa nilipofika akanipokea, nimemkuta amekaa peke yake na rafiki zake wawili, akaniambia kaa hapa, tukakaa.
Eh. Mm.
Nikaona meza ikaongezwa.
Eh.
Nikaona huduma za kifahari zinakuja.
Mm. We. Love to see it.
Nikasema basi sawa, Mungu mkubwa.
Mashallah.
Eti huduma za kifahari.
Mchezo hivi huduma za kifahari zinakuwa zimekaaje?
Zinakuwaje hizo?
Kama pale niliulizwa na kunywa nini, nikataa kutaja kinywaji ambacho anakijua na kunywaga miaka yote.
Eh. Eh.
Akasema hapana, leo ni special day kwako.
Eh.
Akamwambia mhudumu, njoo mpatie kinywaji fulani.
Eh. Eh. Eh.
Mhudumu kwa sababu ya thamani ya hicho kinywaji akauliza nimpe shot.
Eh.
Akaambiwa hapana, mpe chupa nzima.
Ah!
Chupa ni milioni 2 na kwa ile sehemu sijajua inaweza ikawa inafika nini.
We. Eh.
Yeah.
Hiyo huwezi kuumwa na tumbo.
Of course.
Kwa
So mara kwanza kwa yeye au kuinywa pale ni utamaduni wake, mara nyingi kukutana naye kukupa chupa ya namna hiyo ni fresh. Anathamini.
Mm.
Yeah, anathamini urafiki.
Sema uliiwaza eh? Milioni 2 kuingiza tumboni inanichanganya, labda ikae kwa miaka mingi.
Shazoea.
Ushazoea? I love it, I love it, I love it.
Kidogo.
A very successful guy, man.
I say.
Happy for you, happy birthday again and again.
Shukran sana, Mungu mkubwa, watu wazuri bado hapo.
Oh, yeah. Ah, kibao, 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 kibao. Na wabaya wako vile vile, yani tuna share.
Na anatukubali.
Mm.
Anayo ya kwetu moja hivi, ngoja tu.
Mad love, mad love, mad love.
Yeah.
Takaa kama watu.
Namna gani pale?
Bomba, wewe weekend yako ilikuwaje?
Weekend yangu kwa kweli imekuwa nzuri, na goma langu liko vizuri tu, lakini za mtaani na shida gani mimi jamani?
Tunaona kwenye chat hizi.
Na shida gani mimi?
Yaani sio tu kuona kwenye chati. Naomba niweke hii vizuri kabisa. Goma jipya la Frida Amani.
Ndio.
Sipendi jamani, usiseme hivyo.
Mimi na wewe.
We na mimi.
We na mimi.
Aliyomshirikisha
Yes.
Au we na mimi au mimi na wewe tu. Hivyo hivyo.
Namna hiyo hiyo.
Wewe nami.
Naam.
au mimi na wewe.
Vyote vinakaa.
Aliyomshirikisha Jay Melody.
Oh yeah.
Yes. Usijisahaulishe kwamba sasa hivi ndo iko kwenye namba kwenye Audiomack. Namba ngapi sasa hivi?
Namba 2.
Namba 2 kwenye
Yes.
Nchi nzima.
Audiomack.
Nehe, kwenye Audiomack.
Safi.
Shazam Viral Hits ndo namba 1.
Alo.
Watu wanaitafuta. Namba 3 YouTube.
Bwana.
Kwenye most trending songs.
Kabisa ukiingia kwenye trending music videos pale YouTube utaona iko namba 3 ni
Uko namba 3.
Na
Frida
Hongera sana.
asante.
Muyenjwa Amani Ayo.
Ndio. Ungemalizia na Victor Kileo, sijui bana. Kuna chochote kitu.
Yaani kwa kuweka rekodi sawa kwa sisi watu wa entertainment tunasema ya kwamba pamoja na yote yanayoendelea kiburudani kwenye trend ndani ya hii nchi, Frida yuko watatu pale juu.
Yeah.
So mchezo. Mad love I say kwa kweli.
Yeah.
Yaani kakalisha wenye headlines zao wote.
Madam President.
Hongera sana kwa Jay Melody I say.
Eh?
Kama kikundi kwa kweli tumefurahia.
Hela hela kwenye platforms zitaongezeka.
Ni nzuri.
Shows vipi?
Iwe tu.
Tutakuwa tajiri sasa hivi.
Umeona? Sijakufikia bado lakini.
Noma sana.
Weekend mlipata nafasi ya kuangalia hata movie nini?
Lakini kabla hujaingia kwenye movie, kama hujacheki hiyo ngoma ya Frida Amani kwenye YouTube unaweza ukaicheki, lakini pia kama ushaicheki unakumbushwa kurudi tena kwa sababu ngoma inabidi iwe on repeat.
Yeah. Ndio.
Ni ngoma fulani kali.
Thank you.
Na tuseme kwa sababu ni ya mshikaji wetu au ni ya familia, ni ngoma kali.
Ni ngoma nzuri.
Ngoma kali. Ngoma kali. Zingatia hilo tafadhali.
Naam, mzingatie uwepo.
Basi sawa. Na kama una mpenzi pia mtumie kama dedication.
Unamuuliza ulikutana wapi na mpenzi wako kwa mara ya kwanza, kwa sababu Jay Melody verse yake ndo anasema hivyo. Nakumbuka tulivyokutana ulinitazama sana. Kwa hiyo unaweza ukamtumia mpenzi wako ukamuuliza, hivi unakumbuka tulivyokutana nini? Kwa hiyo nani uliniangalia wewe?
Ulinitazama sana.
Uko unajua jambo nini?
Kumbe hizo ni mbinu za watu wengi. I didn't know.
Mimi na historia ya kukutana na mpenzi wangu ambaye nilimpenda sana dukani. First time nakutana naye, nakutana naye dukani na nakumbuka hata alikuwa ameenda kununua mkate. No, actually mimi ndo nilikuwa nimeenda kununua mkate kwa Mangi.
Duka kwa Mangi.
Sikumbuki alienda kununua nini. Nachukua zangu mkate pale, tuka connect nini. Ni yani sio mtu ambaye nilikuwa simjui, nilikuwa namuona huko lakini hatukuwa na ukaribu kabisa. So pale dukani ndo mara ya kwanza tukazungumza na nini. From there nikawa naye kwenye mahusiano. Hiyo ni true story kabisa.
Okay.
Naikumbuka. Kwa haya maduka duka ya msiache, msikae ndani sana. You never know. Something might happen.
Kuna wale wengine wanamvizia mtu atoke getini, anakaa nje pale, akitoka ajifanya anamsindikiza mdogo mdogo.
Yeah, okay.
Unaona kuna hao.
Ishawahi kunitokea hiyo.
Ulikuwa unamvizia getini.
So yani kilichotokea ni kwamba mimi nilimuona kwenye mgahawa. Kipindi hicho nilikuwa na kazi zangu Sinza kumekucha pale. So nilipomuona kwenye mgahawa nikawa nimempenda, afu tukawa tumeangaliana sana. Lakini yeye alikuwa na nadhani na shemeji yake na dada yake. Nilikuja kujua baadaye. Alafu walikuwa ni watu wazima wazima kidogo.
Yeah.
Mwaka gani hiyo? Hiyo ilikuwa ni 2000 kama na 8 hivi. Yeah, so nilivyomuona pale nilikuwa nimemuelewa sana. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Arnold Kayanda. Basi tunatumia gari ya Arnold nini, ikabidi tuwafuatilie wakiondoka tujue wameelekea wapi.
Wanaelekea wapi?
Ilikuwa kama movie hiyo.
Hatari.
Night hiyo. So akawa ameingia Sinza kumekucha nadhani maeneo yale kwa kushoto hivi. Ukiwa unatokea Bamaga. Basi tukawafuata nini mpaka mwisho tumeona wameshukia kwenye nyumba gani. Alafu unajua ile tulivyokuwa tunatokeza kwenye kona tunawaacha wanaenda mbali kidogo ili wasishtukie kama wanafuatiliwa nini. Alafu baadaye wakati yani sisi tukatokeza kwenye kona kidogo tukaona ndo wanashuka pale. Nikasema sawa basi poa. Uzuri mimi kesho yake nilikuwa naingia kazini night, yani shift ya jioni. Kwa hiyo saa 4 nilivyoamka zangu nikasema ngoja niende pale labda tamuona.
Utakutana naye.
Nitamuona.
Niko kwenye ndinga kweli, akatoka bana.
Wacha.
Saa 4 aenda dukani kununua sijui mkate naye mambo ya breakfast.
Ukaita.
Nikamsemesha, alivyoniona kwanza mwenyewe akacheka.
Kwa dada aliwaza, dada nitamuona wapi tena yule mkaka?
Yes.
Tena, yeah.
Kwa sababu tulivyokuwa pale kwenye mgahawa, tulikuwa tunaangaliana sana na uhakika yeye mwenyewe alielewa kwamba huyu mwamba kanielewa.
Unaona hiyo?
Umeona, na yeye mwenyewe pia kuna saa ilikuwa kama mimi simuangalii nikirudi vinakuta ananiangalia. So nikaelewa labda tuna connect.
Kunawezekana ikatokea namna.
Yes. Alivyoniona akacheka yani, alafu akashangaa, "Hii umejuaje hapa?" Yaani hiyo ndio ilikuwa swali lake la kwanza. Basi kachukua namba nini.
Hiyo umechukua, umeshinda kirahisi hiyo. Yaani umeonekana umemfuatilia,
Kibingwa sana yani.
Yeah.
umempambania. I love it, I love it.
Na alihappen kuwa mmoja ya watu the best sana kwenye maisha yangu.
Oh, nice.
Sana sana.
Nzuri hiyo, nzuri.
Sikuwahi kwenda deep vile, niliinvest sana.
Umeona kwamba ukiweka mahali vitu vinatokea matokeo, eh?
Yeah, upendo ulitawala sana. Japokuwa baadaye huko ilikuja ikashindikana, lakini of course na appreciate kwa yale mazuri yote.
Nice.
Moments zote, yule hatari kabisa.
Noma kabisa, kuna mtu mmoja lazima noma.
Lazima awepo fundi wa mafundi. Baada ya hapo unaenda kutafuta dwelling. Yaani nani naweza nikamnyanyasa akaninyanyasa, lakini kuna mafundi fulani wanakuwepo.
Hivi ukikutana na mtu kwenye mazingira kama hayo, inamaanisha naye anakuwa amekuelewa, eh? Of course ukiachia mbali hiyo scenario yangu. Yaani umekutana na mtu kwenye mgahawa, afu mmeangaliana, Anaweza kawa ni anakufananisha au amekupenda.
Yote yanatokea.
Au akiwa anakuangalia anasema hili nalo libaya, yote anaweza kuwa ametokea.
Mtu ambaye anakuona mbaya hawezi kukupa attention. Ukishaona kuna mtu anakupa attention yake, kuna vitu viwili, anakufananisha, anakujua ama amevutiwa na wewe. Yeah.
Hamna cha ubaya hapo.
Ubaya sidhani. Ukiwa mbaya sasa unaangalia mara moja unaachana, unaangalia vizuri. Utapoteza muda wa kuangalia kitu kibaya muda mrefu.
Nakuelewa.
Na zinakuwa za kishindi sana. Yaani ogopa umeenda sehemu mtoto mkali umemuona afu unamwangalia naye anakuangalia.
Mnatengeneza connection fulani hivi.
Sasa
Unajua macho yanaongea, yanasema ya moyoni na nini.
Hiyo moment ni the best hiyo, kama mmekutana mna yani da inakuwa the best sana.
sana sana.
Wasichana kisaikolojia pia wanasema hii, wanawake wengi wakikutana na mwanaume kwa mara ya kwanza wakampenda, wanaenda extra. Yani hawafikirii tu kumpenda, wanafikiria hadi ndoa, jinsi utakavyomvalisha pete, utakavyofanya nini. Nyie kwa wanaume inakuwagaje nyie kwenu? Lakini sisi yani tukikuona tu hivi tukahisi kama yani nimekupenda, na naanza kuwaza watoto wetu watakuwaje, watoto wetu watakuwa na macho ya hivi, jamani harusi yetu itafungwa itakuwa hivi, sijui nini. Yani akili yako inakupeleka kule. Nyie inakuwagaje kwenye mara ya kwanza? Hamwendi huko mbali?
Ndoa mna ni mbali sana.
Kweli.
Ndoa kwa mwanaume ndoa ni mbali sana.
Haujai kutana na mtu?
Sisi ndoa waga yani nadhani ndoa, nikizungumzia kwa experience yangu mimi, yani ndoa haikuwaga kitu cha kwanza wala cha pili kukifikiria. Hata cha tatu by the way.
Unakuwa unafikiria nini ile cha kwanza na cha pili?
Kikubwa ni yani huyu ni uhakika. Yani huyu ni mtu ambaye naweza nikamwamini, ni mtu ambaye labda sio mrukaji, ametulia. Ushanielewa eh? Lakini pia ananipenda kweli. Yani hiyo ndio vitu yani.
Interesting.
Hapo tunaanza kufikiria sasa mambo ya relationship na nini, mta have fun. Yani ndoa inaweza kuja baadaye kabisa.
Tena sometimes mwanaume anaweza kaa anawaza, da huyu mkali, nikiwaonyesha wanangu watu nicheka. Yaani wanaume anaweza
Mna hadi hizo. Noma.
Yeah.
sasa ndoa, japo siku hizi tunavyozeeka ndoa tunawaza kidogo mara moja moja.
Kutana na mtu unamwangalia, piga naye story, unasema huyu naweza nikaweka ndani kama mke huyu.
I know. Yeah.
Kabisa.
Noma.
Basi sawa.
Tupendane.
Tupendane kabisa.
Oh yeah.
Hiyo ni official countdown ya Amplify, ni wewe na mimi. Tunaishi pamoja mpaka 12 jioni. Millard Ayo ndo huyu mimi, Frida Amani ndo yule pale na Vido Vidox. Hapa ni Mjengoni Clouds FM, lakini tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni 88.5 DSM.